Hujambo mwanafunzi, karibu sasa tuangazie sehemu ya isimu jamii. Mimi ni Mwalimu Philomenah. Ningependa kukuhimiza kwamba sehemu ya isimu jamii inaweza kuokoa sana alama zako. Tazama jinsi mambo yalivyo mepesi. Isimu ni nini? Isimu ni sayansi ya lugha. Au unaweza kusema isimu ni taaluma inayochunguza lugha kisayansi. Yaani lazima utaje neno sayansi unapojibia maana ya isimu. Kwa kimombo, isimu ni linguistics, the scientific study of language. Hivyo tu. Isimu jamii ni nini? Kwanza tuelewe jamii. Jamii ni kundi la watu ambao wana uhusiano fulani. Ule uhusiano unaweza ukawa ni kwamba watu wanaongea lugha moja, yaani ni Wamaasai, au wale watu wanafanya kazi moja, kwa mfano ni walimu, au wale watu wanaishi mahali sawa, kwa mfano ni watu wa Nairobi. Yaani jamii ni kundi la watu ambao wana uhusiano fulani fulani, sawa? Basi isimu jamii tutaipata kutokana na kuunganisha maana ya isimu na jamii. Basi isimu jamii ni taaluma inayochunguza uhusiano wa lugha na jamii. Au unaweza kusema isimu jamii ni taaluma inayochunguza matumizi ya lugha katika jamii. Au unaweza kusema isimu jamii ni taaluma inayochunguza matumizi ya lugha katika miktadha mbali mbali. Shaona eh? Haya. Je, ni kwa nini tusome isimu jamii shuleni? Hasa hii mnaipata katika kidato cha kwanza. Ni kwa nini ifundishwe? Kwanza kabisa isimu jamii inatahiniwa katika karatasi ya pili, paper 2, ambapo sehemu hii inapewa alama 10 peke yake. Na hizi alama tunazing'ang'ania sana kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Kwa hivyo ni lazima kabisa isimu jamii ieleweke na ipitwe. Isimu jamii pia inafundishwa katika chuo kikuu. Kwa hivyo ujue kwamba ukiwa na ujuzi wa isimu jamii unaweza ukawa mtaalamu wa isimu jamii hasa. Naona eh? Kwa hivyo tushaanza sasa kuangalia ni kwa nini isimu jamii ni muhimu katika sehemu ya somo la Kiswahili. Moja kabisa, isimu jamii inawafundisha watu kaida zinazothibiti matumizi ya lugha katika jamii. Yaani tunajua ni kwa nini watu wanaongea jinsi wanavyoongea wakitumia lugha mbalimbali. Ni Kiswahili, lakini kwa nini watu wanakiongea jinsi wanavyokiongea wakiwa mahali fulani tofauti na wakiwa pengine. Kwa mfano wakiwa kotini, ni kwa nini wanaongea Kiswahili tofauti wakitaja maneno kama vile judge tofauti na wanavyoongea Kiswahili wakiwa mahali kama vile sokoni ambapo wanataja customer. Ushaona mwanafunzi? Kwa hivyo anatufunza mambo ambayo yanathibiti, yanaelekeza matumizi ya lugha katika jamii. Pili, isimu jamii inawezesha watu kutambua na kutofautisha sajili mbalimbali za lugha katika jamii. Kwa hivyo inawezesha wanafunzi kujua rejista ama sajili mbalimbali za lugha katika jamii. Yaani kuna sajili ya hospitalini, kuna sajili ya kotini, mtazielewa ama labda mmezisikia. Tatu, isimu jamii inaadilisha watu katika matumizi ya lugha. Yaani inawezesha watu kujua mambo gani ambayo wanapaswa kuepuka wanapozungumza kwa kutumia lugha fulani. Kwa mfano, watajua ni kanuni gani ambazo zinapendekezwa na tamaduni mbalimbali za watu. Kwamba ukiwa kotini, Unapaswa kuzungumza hivi. Yaani inakuadilisha, inakufundisha maadili ya lugha, kwamba ukiwa mahali fulani ongea hivi na si vile. Discipline. Discipline while using a language unaipata. Kwa maana utafundishwa ukiwa pahali fulani utaongea hivi kwa sababu hii. Nne, somo la ISIMUJAMII linawezesha watu kujivunia lugha. Kwa mfano lugha ya Kiswahili unaweza ukaijivunia lugha ile kwa maana utajua ni lugha ya taifa. Utaweza kujivunia lugha yako ya kwanza kwa maana unajua umuhimu wake. Pia unaweza ukajivunia lugha za kimataifa kama vile Kijerumani. Yaani ISIMUJAMII inafundisha wanafunzi lugha mbalimbali zilizomo na umuhimu wa lugha hizo ili waweze kuziheshimu na kujivunia lugha hizo. Tano, ISIMUJAMII inawasaidia watu kuelewa chimbuko na historia ya lugha ya Kiswahili. Yaani itafika wakati ukisoma ISIMUJAMII unajua hii lugha ya Kiswahili ambayo tunasoma, ambayo tunazungumza na ambayo inasomeshwa nchini Kenya na kwingi sana ilitokea vipi? Inakufunza chimbuko na historia ya lugha ya Kiswahili. Sita, somo la ISIMUJAMII linawezesha watu kutambua na kurekebisha athari zinazotokana na lugha za kwanza za lugha nyinginezo. Yaani unaposoma ISIMUJAMII, utajua kwamba kuna makosa ambayo watu wanaweza kufanya wakati wanatumia lugha na jinsi ya kuyaondoa makosa hayo. Ama tunyooshe hoja hii tuseme kwamba ISIMUJAMII inawezesha watu kutambua na kurekebisha makosa yanayoweza kutokea wakati wa uzungumzaji wa lugha. Hata kama ni makosa yanayotokana na athari za lugha ya kwanza, mtu anajua lugha ya kwanza inazungumzwa hivi lakini Kiswahili huzungumzwa hivi. Unaona eh? Yaani mwanafunzi, hili somo la Kiswahili linakutarajia uelewe sehemu ya ISIMUJAMII barabara. Sehemu hii ni muhimu sana. Ielewe, ipende, ithamini, nayo itaokoa alama zako kila wakati. Nimekuwa mwalimu wako Bi Philomenah na nimejivunia kuandamana nawe kutoka mwanzo wa kipindi hadi mwisho wake. Asante kwa kupenda lugha ya Kiswahili. Asante kwa kupenda somo la Kiswahili. Na zaidi, asante kwa kuthamini sehemu ya ISIMUJAMII ya somo la Kiswahili. Shukran.